Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi wetu wa Islah Islamic Dua Center, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sule na kualika katika dua kubwa ya kufunga mwaka 2021 na kukaribisha mwaka 2022. Tunakwenda kufunga na kukaribisha mwaka kwa dua kubwa itakayokuwa na vigawanyo viwili. Tunakwenda kufunga mwaka kwa dua kubwa itakayokuwa na vigawanyo viwili. Tutaanza na dua ya siku 7 kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi huu wa 12 2021. Dua hii itafanyika kila siku kwa malengo ya kufungua mafundo. Dua hii itafanyika kila siku kwa malengo ya kufungua mafundo. Kumbuka, duniani uko uchawi wa mafundo ambao hufanywa na mashaitani wa kijini na hufanywa na mashaitani wa kibinadamu ambao ni wachawi. Kazi kubwa inayofanywa na wachawi hawa ni kukufunga wewe katika maisha yako, na uchawi huu uliwahi kufanywa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na yeye alifungwa katika engo ya afya. Kama unakumbuka vizuri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuwa na mtumishi Anas bin Malik ambaye baadaye alikuwa mwanachuoni mkubwa katika maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, aliwahi kuwa na mtumishi Myahudi. Mtumishi huyu aliwahi kuombwa afanye kila analoweza ahakikishe amepata sehemu ya athari za mwili au athari za nguo inayotumika na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Myahudi huyu akafanikiwa kuchukua nywele. Myahudi huyu akafanikiwa kuchukua nywele, akazipeleka kwa wafumu, akazipeleka kwa wachawi, akazichukua wachawi, wakazitengenezea mafundo, wakapuliza yale mafundo na wakafunga mafundo 11 ambayo haya yalifukiwa katika kisima, na hivyo kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata maradhi makubwa ambayo yalipelekea kutaka kutoa uhai wake. Huu ndio uchawi wa mafundo ambao alifanyiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na uchawi huu mara nyingi unaweza ukafanywa kwa makundi mawili au matatu. Unaweza ukafanywa mafundo katika afya yako, unaweza ukafanyiwa uchawi wa mafundo katika mahusiano, mapenzi na ushirikiano, unaweza ukafanyiwa uchawi wa mafundo katika mlango wa biashara na uchumi. Kwa hiyo milango hii mitatu hutumika kufunga mafundo wachawi, na unaweza kuwa mlango wa afya, unaweza kuwa mlango wa uchumi na biashara, unaweza kuwa mlango wa mahusiano na mashirikiano. Ukifungwa katika mlango mmoja kati ya hii milango mitatu, kitakachokutokea wewe mtazamaji wangu ni kuwa na hali ngumu ya kiuchumi ikiwa mlango uliofungwa ni wa uchumi, ni kuwa na hali ngumu ya kiafya ikiwa mlango uliofungwa ni wa afya, kuwa na hali ngumu ya mahusiano na mashirikiano ikiwa mlango uliofunga ni wa ushirikiano na mapenzi. Hivyo basi, baada ya kufungwa, wewe msikilizaji wangu, wewe ndugu yangu unayenitazama, itakuwa kila unachokifanya kimeharibika, kila unachokifanya hakifanikiwi, kwa sababu utakuwa umeingia kwenye mlango huu mbaya kabisa wa kifungo kitokanacho na mafundo, ambacho wachawi hufanya moja katika mambo mawili. Wanachukua sehemu ya athari ya mwili wako, inaweza kuwa ni kivuli chako, inaweza kuwa mahali ulipokaa, inaweza kuwa ni sehemu ya nguo uliyowahi kuvaa, inaweza kuwa chochote katika maisha na katika mwili wako kinaweza kuchukuliwa. Nywele zako, inaweza kuchukuliwa mate yako, kucha zako, inaweza kuchukuliwa uzi wa nguo yako na kadhalika.
Wanapouchukua washirikina huchukua mafundo, huchukua kamba, na hizi kamba inaweza kuwa ya aina yoyote miongoni mwa kamba wanazotumia kukufunga. Inaweza kuwa kamba inayotokana na sanda ya maiti aliyekufa, wakati ikioshwa ile nguo yake inafungwa mafundo na athari ya mwili wako. Inaweza kuwa sanda inayotokana na maiti iliyofukiwa katika shimo, ambayo wachawi hufukua mashimo haya kwa kutumia njia za kishirikina, kwa kufukua kaburi na kuchukua kamba ya sanda ya maiti yaliyo ndani ya kaburi, na wewe ukatengenezewa kifungo kitakachokwenda kukuathiri katika mwili wako. Inaweza kuwa kamba iliyotumika kujinyongea mtu aliyejinyonga au aliyenyongwa na mtu mwingine. Inaweza kutumika kamba ya namna hiyo ili kukufunga katika maisha yako. Inawezekana kamba hii ikafungwa kutoka katika eneo lililokuwa linakusudiwa kufanywa ubaya, labda kamba ya makaburini, katika makaburi vinavyowekwa vitu, au katika kamba zinazootea makaburini, au kamba zinazopatikana majalalani, katika majalala makubwa. Kamba hizi zinaweza kutumika au vitambaa hivi vinaweza kutumika kukufunga na wewe ukawa umesahaulika, hujulikani, hupendeki wala huthaminiki katika jamii kutokana na vifungo hivi. Sasa vifungo hivi vinapoingia katika mwili, washirikina kwa sasa wamebadili mbinu. Mtume salam alifungwa mafundo 11 ambayo Mungu aliyateremshia sura mbili, Kul a'udhu birabbin nasi ambayo ina aya 6 na Kul a'udhu birabbil faraqi ina aya 5. Jumla mafundo 11 na aya 11 zilizotumika kufungua mafundo alofungwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa nini njia ya kufanya? Kwa sasa hivi washirikina wamebadili, hawafungi tena mafundo 11. Wameongeza taaluma katika kushindana na maneno ya Qur'ani, wameongeza taaluma katika kushindana na njia za kumnusuru mwanadamu, na walichokifanya wametengeneza mafundo 12. Washirikina kwa sasa wametengeneza mafundo 12, na kila fundo moja linawakilisha mwezi mmoja katika miezi 12 ya mwaka. Unapopigwa pini ya mafundo haya 12, wewe mtazamaji wangu, nataka nikuambie kwamba huwezi kuchomoka. Na wanarenew, wanarudia mafundo haya kila mwaka kwa wale watu maalum. Nani anayepatwa na jambo hili? Kundi la kwanza wanaofungwa na mafundo haya, wale waliotumbukizwa chale katika miili yao, walioingizwa chale tochi katika miili yao. Ukiingizwa chale tochi katika mwili wako, wachawi wakishakufunga fundo, kila mwezi wanakurenew kwa sababu unakuwa computerized katika zile lada za kichawi na kujulikana fulani ni katika watu wanatakiwa kuteseka tu, fulani ni katika watu wanaotakiwa kupata magumu tu, fulani ni katika watu wanaotakiwa kuathirika tu. Ndiyo njia pekee inayotumika na washirikina katika kukufunga fundo hizi 12 kwa kujulikana wewe ni mtu uliyechanjwa chale tochi katika mwili wako. Na dalili ya kugundua kwamba wewe umepigwa chale tochi katika mwili wako ni pamoja na kuwa kila unachokifanya hakifanikiwi, kila unaloliendea halifanikiwi. Maradhi ndiyo tatizo lako, afya we kwako ndiyo tatizo kubwa, wewe uchumi kwako ndiyo tatizo kubwa, wewe mapenzi kwako ndiyo kinachokutesa na kukunyanyasa. Hii ni dalili kwamba wewe una chale tochi imepigwa katika mwili wako, ambayo ina dalili nyingi sana ambazo zingine siwezi kuzieleza hapa kutokana na muda, lakini wewe mwenyewe unavyojitazama unaona ni kwa kiasi gani wachawi walivyotengeneza mafundo ya kukufunga katika kuelekea mafanikio, katika kuelekea afya bora, katika kuelekea mahusiano mazuri na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa sababu washirikina wameamua kutengeneza mafundo 12 kukufunga katika miezi 12 ya mwaka ili usifanikiwe na upige mark time katika kila hatua, na sisi tunakwenda kufanya dua ya kukufungua ambayo mafundo haya 12 yana utaratibu maalum wa kuyafungua. Ndio tunakwenda kufanya dua kwa siku 7 mfululizo. Itaanza Jumatatu, siku alozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mungu amesema huyu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hakuletwa Muhammad duniani ila awe rehma kwa walimwengu wote. Yeye ametufundisha njia bora na sahihi ya kufungua mafundo haya 12 na wewe kukubakiza huru. Lakini mafundo haya yanatakiwa afunguliwe ndani ya siku 7. Kwa nini yanafunguliwa ndani ya siku 7? Kwa sababu wiki moja ina siku 7. Ikiwa umerogwa, kwa maana umeathiriwa au umeingiwa na jini au umepata kheri au umepata na jambo lolote, madhari unaishi katika mgongo wa ardhi, ubaya huo au wema huo utakupata katika moja ya siku hizi 7, au Jumanne au Jumatano au Alhamis au Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Na sisi tunakwenda kufanya mafundo, dua ya mafundo kwa siku 7, ili wewe msikilizaji wangu, ili wewe mtazamaji wangu uwe umejiandaa kufunguliwa ndani ya siku 7 hizi, na utafanyiwa dua ya kufunguliwa uwe ndani ya nchi au uwe nje ya nchi. Dua hii ya kufunguliwa mafundo 12 ndani ya siku 7, wewe msikilizaji wangu unaruhusiwa kushiriki na utapewa utaratibu wa kushiriki katika dua hii, na wewe utapata kamba maalum ya kufunguliwa katika dua hii. Tunakufungua vifungo vya mwaka 2021 na tunakukinga na vifungo vya mwaka 2022 biidhnillahi taala. Tunakwenda kukufungua wewe msikilizaji wangu, na kwenda kukufungua vifungo vya mwaka ujao na kukufungua vya mwaka huu. Vya mwaka huu visiendelee kukutesa mwaka ujao, vinavyopangwa na washirikina wanaotaka kufanyia ubaya visikupate kwa mwaka ujao. Ndiyo maana tutakuwa na dua ya siku 7. Dua hii ni bure, dua hii haina gharama. Watu watafaidika katika dua hii kwa kujiorodhesha majina yao ili waingie katika dua ya kufungua vifungo. Lakini dua hii ikishafanyika, baada ya siku 7 utatakiwa kufanya dua kubwa ya kinga, dua ya Ahlal Badri, dua ya Ahlal Badri, dua kubwa ya kinga, dua kubwa ya kufungua, dua kubwa ya kuteza nguvu maadui zako, ambayo itakwenda kufanywa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Dua hii sasa, baada ya dua ya vifungo, ukiwa tayari umeshajiandikisha, umewasilisha jina lako, utalazimika kutuma gharama za kununua wanyama ambao wanyama hawa watatumika kama dua ya kinga siku ya dua ya Ahlal Badri, ambayo hii itakuwa na makundi matatu. Dua hii ya Ahlal Badri itakuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza itakuwa kushambulia uadui ulioupata katika maisha yako yote. Jambo la pili itakuwa ni kukinga juu ya uadui unaokusudiwa na maadui zako katika maisha yako yote nyuma na unakokwenda. Na nafasi ya tatu katika dua hii itakuwa ni kufungua milango ya kheri iliyofungwa na maadui zako katika kipindi chote cha mwaka 2011 21 kwenda nyuma, na upate mafanikio kuanzia 2022 kuenda mbele. Ili uingie katika dua hii unalazimika kuingia kwa kununua mnyama. Unalazimika kuingia kwa kununua mnyama. Katika dua hii tumetarajia kuchinja kondoo 40. Katika dua hii tunatarajia kuchinja kondoo 40 ambao katika kila kondoo 7 wanasimama thamani ya ng'ombe mmoja. Kwa hiyo wewe msikilizaji wetu, mnaweza kuwa familia, mnaweza kuwa group, mnaweza kuwa ndugu, unaweza kuwa peke yako, utachagua. Ima mnuingie kondoo, mnunue kondoo 7 au ng'ombe mmoja ambaye ataingia kwenu kama sehemu ya dua. Mnaweza kujiunda kundi mkanunua gharama ya kondoo 7. Kwa pesa ya Tanzania kondoo 7 utagharimu, utapewa maelekezo kondoo 7 ni shilingi ngapi, utalipia. Ng'ombe mmoja ni kiasi gani, utalipia. Alafu mtatengeneza group na nyinyi mtatuma majina yenu. Mtatuma majina yenu na mtakuwa na kamba zenu za kufungua kwa idadi ya watu mliopo na idadi ya kundi mlionunua, ima ng'ombe au mlionunua kondoo 7. Mtalipia hiyo gharama, mtapewa majina, mtapewa namba na siku maalum ya maelekezo ambayo ni tarehe 20 mpaka tarehe 26. Wewe utapata fursa na familia yako siku maalum ya kutiania ukiwa hapo hapo nyumbani kwako, siku jina lako linasomwa Na wewe unaweka nia, na hapo hapo unaambiwa leo ni siku ya dua, wekeni nia zenu, majina yenu yanasomwa, alafu tunafungua vile vifungo kwa idadi ya kamba zenu katika familia. Tukishamaliza tarehe 20, 21, 26 kufungua, ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022, ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo ndiyo siku mtu ni siku ya zohari hiyo, ni siku ya kufungua zohari hiyo, ni kufungua mikosi hiyo, siku ya kufungua nuksi hiyo. Hiyo dua itakuwa ni dua mujarabu sana, itakuwa ni dua muadabu sana. Hapo utapewa fursa pia ya kutia nia, wewe msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ya kuweka nia wewe na familia yako, unataka Mungu ajalie nini. Kisha yule mnyama uliyemnunua atachinjwa. Kwa wale watakaokuwa katika eneo la dua, watapewa vipande vya mnofu dawa, watavitumia kula ili kuangamiza uadui uliomo ndani ya miili yao, ili kuangamiza mabalaa na mikosi iliyomo ndani ya miili yao. Kwa wale ambao watakuwa nje ya nchi, nje ya eneo la dua, nje ya mkoa tutakaofanyia dua, kwa sababu dua hii itafanyika Dodoma, katikati ya nchi ya Tanzania ndiyo tunafanya dua hii. Wewe utakachofanya, mnyama wako akishachinjwa, zile nyama zitakatwa katwa, watapelekewa mayatima, watapelekewa wajane, watapelekewa wahitaji, na itagawiwa katika mafungu 7. Wale wakila ule ubaya, nuksi, mikosi na kila aina ya ubaya, Mwenyezi Mungu atakuvua navyo kwa sadaka hii itakayogawanywa mafungu 7. Kwa hiyo nyama hii itagawanywa katika mafungu 7. Kisomo hiki cha Ahlal Badri na kisomo hiki cha fundo 12 au mafundo 12 kitakachofanyika kwa siku 7, tarehe 20 hadi tarehe 26, na dua kubwa ya kichinjo tarehe 1 mwezi wa kwanza itafanyika katika mkoa huu wa Dodoma. Na dua hii wewe unaweza kushiriki kwa 100%. Ni unachotakiwa kufanya ni kuwajiandikisha kwa namba za simu hizo zinazopita hapo zilizoandikwa Alhaj Dr. Sule au simu za Masjid Mtoro Online TV. Utaweza kujiandikisha, utaandika message ya gharama uliyolipia, kiwango cha wanyama ulionunua, na wewe utakuwa umeingia katika dua hii muadabu sana, katika dua hii adhimu sana, katika dua hii bora sana itakayokwenda kufungua matatizo yako, shida zako na mayo yote yanayokusumbua. Dua hii utakwenda kufaidika nayo. Mpenzi mtazamaji wangu, naomba nikuambie dua hii ni dua bora, dua kubwa, dua nzito ambayo ukishiriki itakwenda kuleta matokeo ya kinga, kwa sababu moja ya mambo matatu yatakayofanywa katika Ahlal Badri, tutamwaga damu kwa kuchinja mnyama uliyemnunua, na tutakuwekea nia kwamba yule mnyama aliyemwaga damu iwe kafara kwa damu yako. Ikiwa mtu anakufanyia ubaya, wewe umetanguliza damu ya mnyama, na yule mnyama yeyote anayekufanyia ubaya, damu yake imwagike kama ilivyomwagika damu ya mnyama uliyemnunua. Yule yeyote anayekusudia kukuroga, kukufanyia chochote kibaya, basi damu yake imwagike kama ilivyomwagika damu ya mnyama wako tuliyemchinja. Na ndiyo maana kuna siri katika kuchinja. Nabii Allah Ismail alipotaka kuchinjwa, Mungu akaleta kondoo kumkomboa. Lakini kumbuka kisa cha Nabii Allah Musa na Bani Israil, walipomtafuta mtu aliyemuua mtu mbaya, walichinja ng'ombe. Damu ya ng'ombe ilipomwagika, mkia wake ndio ulipigwa maiti, na maiti akainuka na akasema, fulani bini fulani amenifanyia ubaya. Kichinjo hiki, moja ya faida utakayoipata ni kwenda kujua nani adui yako. Baada tu ya kichinjo hiki kuchinjwa, nyama kupelekwa kwa husika ikaliwa, Mungu atakuletea maadui zako live live, sio chenga, live. Kila adui yako atajieleza mwenyewe, kila adui yako atajitambulisha mwenyewe, na wengine utawaona ndotoni, utajua fulani ni adui yangu. Na adui hawa wataonesha moja kwa moja live kila alichokufanyia, Utawajua kupitia dua hii kubwa, dua ya Ahlal Badri itakayosomwa 2022 tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 siku ya Jumamosi. Siku hii ndio tunakwenda kuwakomesha maadui zetu na tunakwenda kuweka kinga madhubuti dhidi ya miili yetu, dhidi ya familia yetu, dhidi ya majumba yetu, dhidi ya biashara zetu, dhidi ya shughuli zetu. Ili wewe kufanikiwa, unachotakiwa wasiliana na namba hizo za Alhaji Dr. Sule ambazo ni 0752 51 77 51, au kwa wewe wa nje ya nchi utapiga kwa alama ya kujumlisha 255 752 51 77 51. Narudia namba, utaziandika namba hizi na utashiriki alama ya kujumlisha 255 752 51 7751. Ni dua kubwa sana, na kila atakayeingia katika dua hii atafaidika kwa mfaidiko mkubwa sana, atafaidika kwa mfaidiko mkubwa sana. Kubwa zaidi, baada ya dua hii utapewa dawa maalum. Wewe wa nje ya nchi na wa ndani ya nchi utapewa dawa maalum ambayo utakwenda kuioga kwa siku 7, na ndiyo itakwenda kumaliza kila mkosi, kila nuksi, kila balaa, kila kifungo na kuleta mvuto wa uhakika baada ya kichinjo chako. Hapo hapo ulipo dawa itakufikia ikiwa tu utakubali kujiandikisha na kuingia katika jambo hili muhimu na adhimu. Mnaruhusiwa kuwa familia, mnaruhusiwa kuwa kundi, mnaruhusiwa kuwa ndugu, unaruhusiwa kuwa peke yako popote duniani. Fanya dua hii, utaona matokeo ambayo hujawahi kukutana nayo yenye faida kubwa sana. Tutaelekezana zaidi kadri siku zinavyokwenda, faida za dua hii, nini utakachopata kwenye dua hii. Tutaelekezana muda kwa kadri unavyokwenda, na wewe utafaidika na utapata utambuzi zaidi wa ukubwa wa dua ya mafundo na kisomo cha Ahlal Badri kinachopishana siku 7 na dua ya siku 7. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.